You're watching KTN Primetime News. Thank you very much for staying with us. It is one of Kenya's indigenous communities, one of the few remaining forest-dwelling communities. We're talking about the endangered Ogiek, the beekeeping community which lives in parts of the Mau and Mount Elgon forests. Despite modern-day trends, the Ogiek have stuck to their customs and still harvest honey the traditional way to date. So how is it done? Frederick Lesingo, a beekeeper in Kiptunga Forest in the Mau, takes us through the motions of honey harvesting the old-fashioned way.
Kwa majina ni Fredrick Lesingo, mkaaji wa hapa Kiptunga kutoka kabila za jamii ya Ogiek ambao wanaishi hapa ndani ya forest. Tumeishi kila mahali katika hii forest na sisi ni wafugaji, tumejulikana kama wafugaji wa nyuki. Miti ambazo zimelala chini, ile imeanguka zamani, tunakata, tunatengeneza msinga juu ya ile mti. Tukimaliza kutengeneza tunaweka juu ya mti. Miti hapa ni kubwa vile unaona, ni miti mkubwa sana mrefu. Hata zingine ziko mita 30 juu. Wakati tumeweka juu ni sehemu ambayo nyuki zinapita wakitembea kuzunguka. Sasa tukiweka juu nyuki zinapatana, na hii mizinga zinakaa hata miaka zaidi ya 300 kwa sababu ni imetengenezwa na ile mti haiwezi maliziwa na maji. Inakaa miaka mingi. Sasa mimi nimerithi ya baba, amerithi ya baba yake, akarithi ya kuka yake, na hata mimi saa hii nimerithi hiyo. Sisi kama jamii tunatoa na asali kwa traditional, ile vitu ya zamani ya babu. Ninajitayarisha kutengeneza moto ili niweze kupanda hii mzinga yangu. Hii ndio maganda ya mtarakwa tunatoa, alafu ile imekauka tunakausha iwe mzuri, alafu tunasiaga siaga kabisa mpaka iwe soft soft kabisa, iwe kama unga. Alafu unatafuta hii. Hii ni aina ya majani ya msitu. Alafu tunakuja tunatengeneza nayo. Hii ndio smoka yetu ambayo ina ya kuzuia kuondoa nyuki kwa asali. Alafu tunaweka namna hii, unaona vile iko. Alafu unafunga pole pole, ukitengeneza mzuri hivyo, unawacha kashimo kidogo ya moto, unatoa kisu, na hii ndio ya kutoa moto. Sasa kutoa moto tunatoa hii style. Moto iko tayari sasa. Na sasa unaingiza pole pole, kianguka unaweka na hizi hivyo sasa. Hii ndio bag tunatoa naye asali. Hii ni ya ngozi ya ng'ombe, imetengenezwa mzuri. Sasa unaweka hii hapa ndani. Hiyo. Hii moto unaweka ikiwa hivyo ndani hivyo. Hiyo. Unaona hii plastic iko hapa ni ya kuchunga honey badger, ni security ya hii mzinga. Halafu unaenda kwa mlango wake sasa pande hii. Hey, nyuki ni mingi, inatakataa kutoka. Hai. Ndio hiyo sasa kuonyesha dalili ya asali iko. Hey. Aya. Kumiat, kumiat. Hey, nyuki ni kali. Imekataa kabisa lakini siwezi rudi nyuma mpaka nitoe. Uzuri tumeelewana. Hii vitu tunapigana mpaka tunaelewana. Ni kutoa tu kidogo kidogo kwa sababu haijafika wakati ya kutoa. Wakati ya kutoa ikiwa hapo sasa utatoa, utaleta madebe ya kuweka. Sasa hii moshi white ndio ya kuzuia. Hii ni asali sasa hii. Unaona vile imeweka vizuri sana. Inaonekana mwezi huu tunayoenda sasa tutatoa asali ya kutosha. Nyuki inadunga kukudunga naye. Kutoa sio rahisi. Naye ni mzuri kwa sababu hii mshale yake ni dawa.
Sasa hii ni kifuniko yake na unafunga hivi hivyo mpaka hakuna baridi yoyote ambayo nyuki inapata, ndio iweze kuweka asali. Uweke mpaka hakuna mahali nyuki inaweza pita kwa hii mlango yake, kwa sababu yeye iko na nyumba njia yake ya special yake. Kwa hii hivyo, hii ni ya kutoa asali peke yake. Moto tunapeana kwa ile mtu wako chini hivyo, isikonge chini, si, msitu isiungue. Sasa nimemaliza kutoa kuvuna, ni kushuka sasa. Asali ya jamii ya Ogiek ni asali ya msitu ambayo haina kemiko yoyote. Baba yangu aliniambia msitu usikate miti, mti ukikata itakulaani. Kwa hivyo sisi kama jamii ya Ogiek tunaogopa mti huo. Ukiondoa tu jamii hii kwa msitu, sijui hawa watu watakuwa.